Aliweza kufanya matendo ya ajabu sana baada ya hapo. Baada ya kutupwa katika kisima kile, basi yeye akawa mtu ambaye Mungu amemtokea kwa njia ya ajabu sana. Mungu akampa ufunuo mkubwa ambao leo ndio unaweza kutupa mwelekeo wa kule tunakokwenda, tunakwenda wapi na tumetoka wapi. Tunaona kwamba Yesu amemtokea Yohana na akamweleza yeye ni nani. Ndugu zangu, kwanza tutafute hapa kwamba hivi Yesu ni nani? Kwamba leo tunataja tu Yesu, Yesu, lakini hivi Yesu ni nani hasa? Hapa Yesu anajitambulisha kwa Yohana na ukuu wake, anajitambulisha jinsi alivyo. Yeye anajitambulisha kwamba alikuwa amekufa huyo Yesu, lakini sasa amefufuka, yu hai, na akasema kwamba yeye ameshinda kifo. Yaani kifo kimeshindwa kabisa na ni Yesu amekishinda. Na yeye akajitangaza kwamba ana ufunguo wa mauti na kuzimu, kwamba sasa habari ya kifo acha Yohana, usijali tena mambo ya kifo. Kifo mimi nimeshinda, mimi na ufunguo, kwamba mauti sasa haina nguvu, kwamba kuzimu sasa haina nguvu ile inayoshika watu, hamna nguvu. Sasa mimi ndiye Alfa na Omega, yani wa mwisho na wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo Yesu akajitangaza kwa Yohana yeye ni nani, akajitambulisha kwake. Na huyu Yohana akaandika vile vitu, akamwambia haya mambo ya kwamba haya ni mambo muhimu sana kwa wale watakaoniamini mimi, kwamba sasa nina ufunguo, kifo hakina nguvu, mauti, kuzimu haina nguvu ya kuwashika watu. Mimi huko nimekwenda, nimenyang'anya nguvu zote. Sasa mimi ndiye Bwana wa uzima. Kwa hiyo Yesu ni Bwana wa uzima. Kwa hiyo leo anatutangazia kwamba ni nani huyu Yesu, kwamba yeye ameshinda kifo na mauti. Mauti ameshinda, kifo kimeshinda. Na ninyi mliopo, kwamba msiogope, kwa sababu mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele. Yaani uhai huo sasa na Yesu huyo sasa ni hai hata milele. Milele maana yake hakuna mwisho. Hakuna mwisho. Sasa tutakuwa hai pia kwa wale wanaomwamini milele na milele na milele milele na milele, tutakuwa hai. Haya ni matangazo ambayo kwa wale ambao wamemwamini Yesu yana maana. Kwa wasiomjua Yesu, wasiomwamini, hawaelewi wala haina maana. Maana unajua ndugu zangu, watu wasioamini hawaelewi wala hawaamini kuna kifo, japo kila siku tunazika, kila siku tunazika, lakini wasioamini wakitoka pale wanaenda maulevi yao, wanaenda kwenye mauaji, hawaelewani kwamba kifo kipo. Lakini nawaambia ndugu zangu, kifo kipo, kuna kifo. Wasioamini watakufa fofofo, yaani kabisa. Lakini kwa walioamini kuna matumaini, maana wao wataishi milele na milele. Kama Kristo aishivyo, ndivyo waaminio watakavyoishi.
Ni matangazo kwa wale watakaomwamini Kristo. Na Yohana akasema kwamba yeye aliona katika roho siku ya Bwana Yesu akamtokea. Ni jambo la furaha kuona kwamba Yesu bado yu hai. Katika Ufunuo anazungumza pia habari za nyota saba ambazo hizo anazitafsiri kama malaika saba, na pia vinara. Anazungumza juu ya vinara saba ambayo tafsiri yake ni Zangu, tuko pamoja? Anza na mazuri, sio na wewe. Kuna mazuri, anza nayo. Hapa tunaona hekima hapa. Yesu naye anaanza kwa hekima, anamwambia Bwana, wewe wale watu wanajiita mitume, nani mitume, wewe uliwakataa. Aisee, nakupongeza kwa hilo, hapo nakupongeza. Anamwambia tena na mengine, tuone sifa hapo jamani, sifa. Naona sifa. Sasa wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira. Naona Yesu analisifu kanisa la Efeso, ulikuwa na subira na kupenda kwa hilo. Alafu ulikuwa mvumilivu, ulivumilia. Hizo ni sifa za kanisa la Efeso. Unaona? Na kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya Yesu wakavumilia, wala hukuchoka. Unaona? Watu wa Efeso hawakuchoka kumsifu Yesu kumngoja. Geukie mwenzako mwambie usichoke. Haya. Sasa anakuja sasa kwenye neno lenyewe. Tatizo. Anamwambia sasa, Bwana, pamoja na mambo yote hayo, mimi na neno moja tu. Bwana asifiwe. Neno moja ni kwamba wewe ule upendo umeacha. Mtu ulikuwa na upendo vizuri, lakini nakuona siku hizi umeacha ule upendo. Labda ndugu zangu, kwa ajili ya haya mambo ambayo tunayaona kweli kweli, labda upandaji wa vitu, bei, gharama, uchumi kuwa vibaya, mvua ikinyesha una mavuno, naona unakaa huzuni huzuni, unaanza kutembea katika huzuni. Haya, upendo sasa unaanza kupungua, unaanza kuwa na majaribu ya mawazo. Haya, hayo ndio mambo hayo. Kwa hiyo kanisa la Efeso jambo hili walikuwa wameliacha, lakini mambo mengi tu walikuwa wanapambana kimungu. Sasa ndugu zangu, pengine hapa kuna mtu na sisi jambo moja. Geukie mwenzako mwambie jambo moja. Jambo limebakia katika maisha yetu ni lipi hilo? Sasa tumuombe Roho Mtakatifu akukumbushe hilo jambo ambalo nalo ukamilifu wetu. Umepambana na mambo zaidi ya manne matano, hasa hili moja tu linakushinda. Bwana anataka hilo uliangalie, na ukishaliona utubu, mambo yawe sawa, uwe sawa sawa. Hilo moja tu ukiliangalia, maana mengine uko sawa sawa. Subira. Hata na mimi hapo nakubali kwamba Bwana, hao wanaojiita mitume tunapambana nao kweli kweli, wale wanaoleta mafuta, wanaoleta chumvi chumvi, au tunapambana nao kweli kweli, hapo tuko sawa. Lakini sasa tuangalie mengine ambayo hatuko sawa. Haya, geukie mwenzako mwambie, angalia hili jambo.
Mambo yaende vizuri na Mungu aweze kubariki kila mmoja. Kila mmoja. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanapenda kutubu na kumwambia Bwana, tuondolee mizigo, alafu tukituondolea mizigo utupe raha nafsini mwetu. Hebu sema raha nafsini mwangu. Mungu akupe raha nafsini mwako. Usiishi maisha tu ya shida, moyo uliougua, moyo wako uwe sawa, uwe mtu ambaye una furaha. Unajua ndugu zangu, hata ukiwa na furaha bila huzuni huzeeki. Ndio mwenzako, mwambie wewe ni kijana na una raha nafsini mwako, wewe ni mzee. Sio mzee tu. Sio mzee kijana heshima, ni mzee. Ni mzee. Lakini wewe ukiwa na raha nafsini mwako utakuwa kijana, hata japo mzee utakuwa kijana. Na vijana watakushangaa. Vijana watakushangaa. Tubu lile moja lililopo. Mwambie